Hujambo mtazamaji wa Zone Media, natumaini umeamka salama kabisa. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limefanya mashambulizi makubwa ya anga usiku wa kuamkia Jumatatu dhidi ya maeneo yanayodhibitiwa na kundi la Houthi nchini Yemen, yakiwemo bandari, vituo vya kijeshi na miundombinu ya kijeshi katika kile kilichoelezwa kuwa ni hatua ya kushadidisha kampeni ya kikanda dhidi ya makundi yanayoungwa mkono na Iran. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, mashambulizi hayo yalitanguliwa na onyo la dharura kwa lugha ya Kiarabu likiwataka raia kuondoka katika maeneo yaliyochukuliwa kama ya matumizi ya kijeshi. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alithibitisha mashambulizi hayo na kutoa kauli kali akisema, kama nilivyotahadharisha, sheria ya Yemen sasa ni sawa na ya Tehran. Yeyote atakayejaribu kuidhuru Israel ataumizwa. Yeyote atakayeinua mkono dhidi ya Israel, mkono huo utakatwa. Wahouthi wataendelea kulipa gharama kubwa ya vitendo vyao. Katika taarifa rasmi, IDF ilieleza kuwa walitumia makombora 60 ya usahihi mkubwa kushambulia malengo muhimu ya kijeshi zikiwemo rada na miundombinu inayodaiwa kutumika kupanga mashambulizi dhidi ya Israel na kuhatarisha usalama wa usafiri wa baharini duniani. Miongoni mwa malengo muhimu zaidi katika mashambulizi hayo ilikuwa ni meli ya mizigo Galaxy Leader iliyotekwa na wapiganaji wa Houthi mnamo mwezi Novemba mwaka 2023, ambapo IDF ilidai kuwa Houthi waliweka mfumo wa rada kwenye meli hiyo kwa ajili ya kufuatilia vyombo vya majini katika maji ya kimataifa. Hii ni hatua inayotafsiriwa kama ushahidi wa kupanuka kwa uwezo wao wa upelelezi wa baharini. Msemaji wa jeshi la Yemen, Yahya Saree, alikemea mashambulizi hayo na kueleza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Yemen ilijibu kwa nguvu dhidi ya uvamizi wa Israel. Alisema, ulinzi wetu wa anga uko tayari kikamilifu kukabiliana na aina yoyote ya uvamizi kwa uwezo wa hali ya juu, alisema msemaji wa Houthi Yahya Saree. Mashambulizi haya yanachukuliwa kuwa mojawapo ya operesheni kubwa zaidi za kijeshi zilizofanywa na Israel moja kwa moja ndani ya ardhi ya Yemen hadi sasa, na yanaashiria ongezeko kubwa la mvutano katika kampeni ya kijeshi ya Israel dhidi ya washirika wa Iran katika eneo la Mashariki ya Kati. Hatua hii ya Israel inafuatiwa na hatua ya Wahouthi siku ya Jumapili kuweza kurusha makombora kuelekea katika nchi ya Israel, ambapo Israel imeamua kujibu vikali mashambulizi hayo kwa kurusha makombora kwenda nchini Yemen, zikilenga kambi za kijeshi, vituo vya kijeshi na sehemu ambazo Wahouthi huwa wanazitumia kwa ajili ya kupanga mashambulizi kwenda nchini Israel. Mtazamaji, hii ni Zone Media, lakini mvutano unazidi kuwa mkubwa zaidi. Jiunge nasi kila siku ili uweze kufahamu taarifa za huku Mashariki ya Kati na sehemu nyingine duniani. Jina langu naitwa Victor Moshi.